Kama wananchi. Kasiba, kama unatupata moja kwa moja kwako, tunazungumzia swala zima la mawasiliano ya kisiasa pale ambapo wanasiasa wanasema mambo ambayo huenda yakaathiri vile vile kabisa wale wananchi wa chini pale. Hebu tuulizie wale wananchi wanasema nini kuambatana na swala zima la majibizano ya kisiasa ambayo wanayaona wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu.
Nianze. Shukran sana, tukiwa hapa katika kaunti ya Nakuru leo tukiwa tu tayari kwa kuchangia kwa mada hii ya leo, na tuseme kwamba pengine ikijileta kwa wakati ufaao, kwa sababu chama cha Ford Kenya kimekuwa na wale wanaosimamia masuala ya mazungumzo, tu kwamba mawasiliano katika chama hicho, vile vile wale wanaozungumza kwa niaba, wale wa kutengeneza zile taarifa za kuwafikia wale wanasiasa na wale tuseme kwamba wanaowalenga katika mazungumzo hayo. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza nao, tuambie pengine iwapo ujumbe au taarifa zile wanazozungumza wanapozungumza na wale wanasiasa wao wanaowakilisha katika mazungumzo hayo, wewe kweli husaidia kwa njia yoyote au vipi? Tukizungumza tuna ndio zungumzie somie tu hapa hivi, ukianza kwa kujitaja majina, pengine tuambie ni yupi unayewakilisha na mazungumzo kila mara mnapotengeneza taarifa hizi zile na wanasiasa wale viongozi na kuwapa na pengine kuambia kwamba zungumza hivi na hivi, kwa njia yote unaona wakitilia maanani hayo au wao hufanya vile wanavyostahili?
Kwa majina naitwa Dennis Wakoli, ni mmoja wa wale wanasimamia mambo ya mawasiliano ya Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, seneta wa Bungoma, tunayemuita Baba wa Roma. Yeye ni kinara mkuu wa chama cha Ford Kenya, na ningependa kusema ya kwamba Mose anapenda kusikiza mawaidha ya wale watu wanasimamia communications, because he knows that communication will shape policy, it influences the politics of the country. Communication makes sure that what he wants to spread to the world will be spread very easily through the communication systems.
Tunajua mmekuwa hapa kwa siku mbili tatu na wenzako wale wanaosimamia mawasiliano katika chama hiki, vile vile pia wanasiasa tofauti tofauti katika maeneo tofauti kote nchini. Pengine ni mambo yapi ambayo mmekuwa mkijifunza, na pengine mnapotoa taarifa hizo, mnapowaambia pengine zungumza hivi hivi ndivyo tuseme, hufata hiyo barabara, au kuna wale ambao hupotoka katikati ya safari hiyo? Kwa sababu utapata wengine wanazungumza ndimi ambazo pengine ni za zile za cheche, zile za kuleta ugomvi kati ya Wakenya. Hayo ndio mnawafunza, hayo ndio mnawaambia pengine ukifika kule sema hivi.
Now, our topic of this session that we've just finished was about manifesto and communication. Our interest was to look at how do we communicate the manifesto during this election year to our people. And we had our communication teams all the way from Trans Nzoia, Turkana, Kisumu, and even the Western region. And our basis of training is to teach issue-based politics. Because if you realize there are so many challenges in communication. Number one, being cyberbullying. Number two, there is a lot of fake news. Number three, there is a lot of, I may say, pseudo accounts on social media, where somebody will wake up and say, your candidate said this and this. But what we want to do is our communication teams should base their communication specifically on issue-based. Like Ford Kenya stands for Usawa, Haki na Ukweli. So we want to teach our communication teams to deal with social democracy. We want to see social justice in our campaigns. And as for the Kenya, this time we are in Kenya Kwanza, under Mheshimiwa Samoei William Ruto, Moses Wetangula, and Musalia Mudavadi. What you want to see is, number one, economic recovery is the main message we want to send to the people.
Na pengine tuseme tunapohitimisha mahojiano yetu, tunajua kwamba pengine kuna wakati ambapo kuna zile fake news, kuna fake accounts. Ni vipi mnashughulikia hiyo nyinyi kama wale wanaosimamia mawasiliano katika vitengo tofauti tofauti, kati wanasiasa tofauti tofauti?
Of course, fake news are there and fake accounts are there. But the first thing we do is to ensure we have a certified Twitter account and a certified Facebook account for our candidate. Like for Moses Wetangula, we have a certified Facebook account and Twitter account, which is run by us. Any other news is now taken as fake news.
Pengine la mwisho kwako, hebu tuambie kidogo swala la unapata mwanasiasa akatoka nje kwenda kuhutubia umati halaiki, anapofika kule nje lugha anayotumia, matamshi anayotoa sio yale ya pengine yanayopendeza, na wengine wanaanza kuchunguzwa na ile niseme kwamba NCIC. Ni haya ambayo mnazungumza nao, na vipi mkiondoka akitoka katika mkutano ule akirudi kule mliko, pengine kama mnaangalia kujua ni nini alisema na kesho asije akarudia ile ile, na akirudia ni lipi mnalofanya nyinyi kawa leo na leo wanaotayarisha mazungumzo yao?
Wale kama sisi tunaosimamia mawasiliano, jambo la kwanza tunatimiza kwa wale waheshimiwa, especially Moses Masika Wetangula, ni kwamba Kenya inakuja kwanza, na yale maneno anayoyasema kama kiongozi inaweza dhuru maisha ya watu wengi Kenya. Na sisi kama communication team tumesisitiza kwake kwamba anapoongelesha Wakenya anatumia maneno ambayo italeta amani, kwa sababu kama Wakenya tunaangalia uchaguzi wa 2022, tunataka ukuwe uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao ukiisha Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ataonekana kama ni mtu ambaye alileta amani.
Haya basi, Nimrod uliyosikia huyo ni Dennis Wakoli akiwa yule mmoja kwa wale wanasimamia masuala ya mazungumzo au mawasiliano katika chama hicho cha Ford Kenya, akizungumza na kutuambia pengine mikakati ambayo wao huweka na kuhakikisha kwamba pengine wale wanasiasa wao kwa kile wanachosema ndicho kile ambacho wanazungumzia, na vile vile pia pengine barabara wanazotumia pengine mwisho wa siku kukaa chini na kuangalia iwapo mule niseme tu kwamba mwanasiasa wao aliweza kutumia taarifa ambazo au ndimi ambazo lugha ambayo haikuwafurahisha, ni vipi wanarekebisha. Kutoka kaunti hii ya Nakuru, kazi kwako studio, mie Evans Asiba.
Asiba, asante sana kutoka kaunti ya Nakuru. Bila shaka tumeweza kumsikiza huyo ambaye ni mfuasi wa karibu sana wa Moses Wetangula.